Computer hardware. Hardware za kompyuta hizi tunasema ni physical parts of a computer. Computer hardware ama hardware za kompyuta ama vifaa vya kompyuta vinagawanyika katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ni input devices ama vifaa vya uingizaji data, na pili ni output devices ama vifaa vya utoaji, tatu ni processor, nne ni memory na tano ni storage devices. Tukianza na input devices, tunaona kwamba hivi ni vifaa ambavyo hutumika kuingizia taarifa kwenye kompyuta ama kuingizia data kwenye kompyuta. Kwa mfano, tunapotaka kuingiza sauti kwenye kompyuta tutatumia microphone au mic. Kwa Kiswahili tunaita kinasa sauti. Kwa hiyo mic ni input device tunaitumia kuingizia data ama taarifa ambayo ni sauti. Mfano mwingine ni pale unapotaka kuandika kitu kwenye kompyuta yako, utatumia keyboard. Yaani unataka kuingiza taarifa fulani kwenye kompyuta ambazo zitakuwa ni katika mfumo wa maandishi, basi bila shaka utatumia kifaa kinachoitwa keyboard. Keyboard imeundwa na vitufe vingi vikiwemo vya herufi, namba na alama mbalimbali. Mfano, naweza kuandika kitu namna hii. Safi sana. Lakini pia kuna kifaa kinaitwa mouse au kipanya. Mouse ama kipanya kimeitwa hivi kwa sababu ya umbile lake ama umbo lake kuwa kama panya. Kifaa hiki hutumika kuashiria, yani tunasema pointing, kuchagua, yani kuselect items mbalimbali. Mfano hapa nitaselect folder langu na kulifungua kisha nitalifunga. Naam. Au nitalisogeza folder langu kutoka mahali pamoja kwenda mahala pengine. Mouse nyingi za kawaida kama hii yangu, ukiitazama utakuta ina button mbili au tunasema vitufe viwili. Utakuta ina button ya kushoto na button ya kulia. Pia kuna roller, ipo kama kiringi fulani hivi. Button ya kushoto tunaitumia kuselect na kushikilia items kama hivi. Nikibonyeza mara mbili button hii ya kushoto kwa haraka bila kupumzika katika folder, basi folder litafunguka. Wakati button ya kulia huwa tunaibonyeza mara moja tu, na yenyewe inatupa options mbalimbali au machaguo mbalimbali au menu. Mathalan, nimegusa hii sauti na kubonyeza button ya kulia. Kubonyeza button ya kulia huwa tunaita right click. Nita right click katika hii sauti yangu, inanionyesha machaguo haya. Kuna play, send, delete, copy na vinginevyo ambavyo unaviona hapa. Mimi nachagua delete. Kwa hiyo nitakuwa nimedelete, sauti yangu imepotea hapa, nimedelete. Ama roller iliyopo kwenye mouse kazi yake ni kuscroll. Ni kuscroll katika peji ndefu kama hizi, itakusaidia kupandisha juu au kushusha chini. Mfano mwingine wa input device ni kamera. Kamera ni maarufu, iwe ni digital camera, ni webcams au kamera zetu za kwenye simu. Hizi tunasema ni input device. Imetuingizia data ya picha, iwe ni picha inayocheza ama ni picha mnato. Mfano mwingine ni joysticks, ambacho hiki ni kifaa kinachotumika katika games mbalimbali zinazohitaji movements katika direction zaidi ya mbili. Mfano kuendesha gari, games za kupigana na kukimbia huku na kule, basi huwa tunatumia zinaita joysticks. Lakini pia kuna kifaa kinaitwa scanner ambacho hutumika kuskani document zilizokwisha printiwa. Scanner inachofanya ni kuzibadili, yani kuziconvert kwenda kwenye format ambayo kompyuta inaweza kuzitumia. Mfano, tunaweza kuskani cheti na kukiweka katika format ya picha tayari kwa matumizi, ima unataka kutuma maombi sehemu au unataka tu kuzihifadhi katika kifaa chako. Kundi la pili katika hardware za kompyuta ni hili tunaita output devices. Hivi ni vifaa vinavyotoa taarifa, yani information, ambazo zimeshafanyiwa kazi. Kwa mfano, speaker hutoa sauti kutoka katika kompyuta yetu, Kuna monitor screen ambayo huonesha, ina display vitu mbalimbali, lakini pia kuna printer, kazi yake ni kuchapisha items mbalimbali zikiwemo documents na picha pia. Pia kuna vifaa ambavyo ni input devices, yani ni vifaa vya uingizaji, na vile vile ni output devices, yani vina uwezo wa kufanya kazi zote mbili, yani kazi ya uingizaji na kazi ya utoaji, yani zikawa kama ni input device, lakini pia inaweza kuwa kama output device. Mfano modem, ambapo modem inatumika kudownload information na emails mbalimbali, lakini pia inaweza kutumika kuupload na kutuma emails. Kuna touch screen ambayo inaweza kutumika kuonesha na kudisplay menu mbalimbali za kompyuta, na pia inaweza kupokea taarifa kama input na kisha kudisplay. Smartphones tunazotumia huwa na kifaa hiki, yani touch screen. Tunaandika message kwenye kioo na pia tunasoma message hizo kupitia kioo hicho hicho ambayo ndiyo touch screen. Kundi la tatu la hardwares ni processor. Kwa kifupi tunaposema processor, hiki ni kifaa ambacho kinadhibiti kazi zote za kompyuta na kutoa taarifa, kuchakata data, kufanya hesabu na kazi nyinginezo. CPU, yani Central Processing Unit, ni moja ya processor zipatikanazo katika kompyuta, kwani pia iko Graphics Processing Unit GPU inayofanya processing functions za graphics. Central Processing Unit, yani CPU, hii hupatikana ndani ya CPU case. CPU case ni hii hapa. Wengine wakiona hii case wanaita ndo CPU, lakini sawa sawa ni kusema ni CPU case. Processor ni miongoni mwa vifaa muhimu mno katika kompyuta na ndiyo inayodetermine ni kwa kiasi gani kompyuta yako iko faster. Tunayo tutorial hapo chini, ukitazama utakuta tumeelezea processor kwa upana zaidi. Kazi ya calculations hufanywa na processor ya kompyuta, yani CPU. Hivyo bila processor hakuna program itakayo run. Kundi la nne la hardware za kompyuta ni memory. Memory ni sehemu ya uhifadhi katika kompyuta ambayo huhifadhi data na instructions ama maelekezo yanayohitajika kuchakatwa. Chukulia mfano uko maktaba, unahitaji kupitia vitabu kadhaa, labda kuna kitu unatafuta katika vitabu hivyo. Vitabu vimepangwa katika shelves, utachukua kisha utaweka mezani ili usome. Hii meza uliyoweka ndiyo mfano wa memory. Kwa mfano huo tunaona kwamba kinachotokea ni kwamba processor ndio inafanya kazi ya kuchakata data. Sasa tumechukua data, tumeziweka mezani ambapo ndio kwenye memory ili tuzifanyie processing. Kwa hivyo memory huhifadhi data kwa muda tu fulani, wanipata? Lakini kule kwenye shelves ambapo tumehifadhi vitabu vyetu ndipo zinapohifadhiwa hasa permanently. Kwa hiyo memory inahifadhi data kwa muda mfupi tu, temporary. Hivyo memory ni kifaa ama ni sehemu ya kompyuta inayohifadhi data kwa wakati ama muda ambapo data hizo zinahitajika na processor. Hiyo ndiyo memory. Mfano wa memory kwenye kompyuta ni kama RAM, Random Access Memory, na Read Only Memory, ROM. Ipo video ambayo imeelezea memory kwa upana wake. Kundi la tano na la mwisho tunasema ni storage devices. Hivi ni vifaa vinavyohifadhi data kwa muda mrefu, yani permanently. Processor ya kompyuta haiwezi kuaccess data toka kwenye hivi vifaa moja kwa moja, bali data huchukuliwa toka kwenye storage device, kuwekwa mezani, yani kwenye memory, na hapo hufanyiwa kazi. Mfano wa storage devices ni kama vile hard disk, CD-ROM, DVD na kadhalika.